Naam, hujambo mtazamaji wa TBC1 BIMASHADA, karibu sana katika BIMASHADA. Bibi, mama, shangazi, dada, kama kawaida yetu tunatembelea wanawake wa kariba tofauti tofauti wenye kufanya shughuli tofauti tofauti. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba mwanamke na wewe unaona fursa zilizopo na uweze kuzichangamkia. Leo bwana, huu mwavuli niliojifunika ni mwekundu jamani, inawezekana kuwa hauna uhusiano wote na hicho ambacho wewe umekifikiria, lakini ni mwamvuli ambao unatengenezwa na mwanamke wa Kitanzania ambaye anatengeneza miamvuli aina tofauti tofauti, lakini ni mbunifu wa masuala tofauti tofauti. Hili kwangu mimi niliona la kipekee, nikaona tuzungumze naye katika BIMASHADA tuweze kupata hili darasa. Ilikuwaje? Wazo lilianzia wapi? Huu ulioshika ni mwamvuli wa Simba, lakini ana miamvuli tofauti tofauti. Tuko na Mwanne leo, atatuambia ni nani kwa ufupi tu, ametoka wapi na safari yake kwa ujumla. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, BIMASHADA mwenzio ambaye ninakukaribisha katika kipindi hiki. Tuanze sasa mpaka tutakapokamilisha ili tuweze kuipata ile elimu na darasa lililo huru katika BIMASHADA. Na mtazamaji, kama alivyokuambia, tutakuwa na Mwanne ambaye ni mbunifu, atatuambia majina yake yote matatu, alafu tupate kihistoria ama historia kidogo kumuhusu yeye. Mwanne, karibu sana katika BIMASHADA.
Asante, asante sana, asante sana Shamimu wangu.
Hongera kwa kazi.
Mungu anasema asante. Wanawake tunaweza tena bila kuwezeshwa, ni uthubutu na nini unachotaka kukifanya na wapi unataka kufika.
Kabisa. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Mimi nilianzia Shamimu kupika maandazi ati.
Mm.
Nimepika chapati, nimeuza kichwa toka 93.
Mm.
Lakini nimepika chapati nikapita, kuna zile tunaita Dar es Salaam, zamani tunaita pizza zile.
Mm.
Nimeuza kwenye mahoteli mbalimbali.
Mhm.
Riverside, Chrisburg nimeuza mpaka Salamanda.
Mm. Mm. Unatengeneza mwenyewe?
Mwenyewe nilikuwa natengeneza.
Mm.
Lakini nilikuwa nasikia naona kwenye TBC wanasema kina mama wako Kongo, wako Rwanda, wajasiriamali.
Mm.
Nikasema kwa nini mimi nisifike huko?
Mm.
Na mimi nitapambana mpaka nifike huko.
Mm. Ufike. Mm.
Basi Mwenyezi, unapoweka kitu nia na Mwenyezi Mungu anakuelekeza pale unapotaka kufika.
Mm.
Na watoto 6, nina mume wangu.
Mama watoto. Ehe.
Mungu alinijalia watoto wasichana watatu na wa kiume watatu.
Mm. Mm.
Lakini nimezaa nzao 5, nina mapacha.
Mashallah.
Haya mapacha wakubwa nimewazaa 90.
Mm.
Sasa hivi ana miaka 30 na kadhaa.
Mm. Mm.
Mtoto wangu wa mwisho ana miaka 30, nimemzaa 94.
Mhm, mhm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ni mama mpambanaji.
Mm.
Unajua tuna ile hofu au mtazamo hasi wa kusema kila kitu ufanye baba.
Hasi. Mm. Mm.
Sio kweli.
Mm.
Baba anaweza akatafuta akakosa, lakini mama kakuta umeshatengeneza maakuli na watoto wakaenda wakawa sawa.
Mm.
Baba akakosa, lakini mama ukatoa ada ya kulipia watoto shule na ukasoma kwa muunganiko mzuri.
Mm. Mm. Huko nyuma kwenye chapati mpaka kufika kwenye ndoa, kuwa na familia. Tamani tupate kidogo hapo, maisha yalikuwaje? Safari yako ilikuwaje?
Safari ya maisha ilikuwa ngumu.
Mm.
Unajua sisi wa zamani sio kama sasa.
Mm.
Mnasema mpaka nizae watoto baada ya miaka 5, kwa hiyo nilikuwa watoto wa miaka 2 3 napata mimba tena nazaa.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa na familia kubwa. Kwa hiyo nisingeweza kumwachia baba peke yake majukumu.
Mm.
Kwa hiyo tulisaidiana sana na mume wangu.
Kutoka kwenye chapati kuja kwenye ubunifu wa mavazi, kutengeneza miamvuli na shughuli kwa natamani ako ka story hapo utupe.
Hapo ka story. Sasa hiki kistori hiki, mimi nilivyohamia huku Mabwepande, huku kulikuwa kijiji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa mwaka 2003.
Mwaka gani hiyo mwana? Mm, mm.
Wakaja shirika la Care International, wakaja kuwa na support wa, yani vijijini huku, mambo ya kuweka na kukopa, mambo ya miradi mbalimbali, kutengeneza batiki, mambo ya upambaji, na vijana walipelekwa SIDO, na kuna wengine walipelekwa VETA kwa ajili ya ufundi mbalimbali vijana wetu.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa hiyo walitusapoti sana Care International, lakini mimi nilikuwa natamani sana kutengeneza batiki.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mwalimu wangu wa kwanza, dada huyo maskini, na sidhani kama yuko hai maana sijamfahamu, alikuwa anakaa Kurasini.
Mm.
Huyo mama alikuwa anaitwa Mama Maria, ndio aliweza kunifundisha mimi batiki.
Mhm.
Alivyonifundisha batiki mwaka 2007 nikaingia kwenye maonyesho ya kimataifa Sabasaba.
Mhm. Mhm.
Sabasaba kule nikapata marafiki na nikaweza kujifunza ujuzi kutoka kwa wenzangu.
Mm. Mm.
Basi namshukuru Mungu.
Mm.
Nikawa nafuatilia Nafuatilia TBC wanavyoonyesha kina mama na nini, na mimi nikawa natamani hivyo.
Mm. Mm.
Bahati nzuri tukapata safari kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii.
Mm. Mm.
Wakati huo alikuwa Waziri Juma Kapuya.
Mhm.
Tukapata safari tukaenda Rwanda, sapoti ya Mheshimiwa Waziri.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuwa na vazi moja la ubunifu, bahati mbaya hapa halipo, nitengeneza lace, lakini nikaidai batik.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa na hiyo batiki nitakuonyesha gazeti langu, hata Mama Samia na ni Mama Salma Kikwete nilimvalisha.
Mm. Mm.
Alitoa hadi kwenye gazeti.
Ehe.
Tukaenda Rwanda.
Mm.
Tumeenda Rwanda, kuna fashion show ya nchi East African Community, nafikiri mnafahamu.
Mm.
Tukafanya maonyesho ya mavazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa mshindi wa pili, wa kwanza alikuwa mwenyeji Rwanda.
Mm. Mm.
Lakini kwa nani mimi nikawa ni Lulu.
Ulikuwa wa pili, umewakilisha Tanzania.
Kwa hiyo nikawakilisha Tanzania vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hapo nikapata oda nyingi za nchi mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea kupata ule uzoefu sasa, nini nitengeneze, nini nifanye nini.
Mm. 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 Mm.
Bahati nzuri nikachagua kuwa mwenyekiti wa wajasiriamali Tanzania.
Mm. Hongera. Mhm.
Mwaka 2012 nikaenda kwenye mkutano wa B2B East African Community Nairobi kupitia Wizara ya TanTrade.
Mm. Mm.
Walinichagua mimi nikaenda kuwakilisha Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda Nairobi.
Mm.
Kwa hiyo tukarudisha mrejesho Wizara ya Viwanda na Biashara, wakalifanyia kazi.
Mm. Mm.
Bahati nzuri tena mwaka 2014 nikapata fursa kwenda South Africa, Cape Town, kwenye B2B, mkutano wa dunia sasa, wafanya biashara wengi wa dunia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo na mimi niliwakilisha mapendekezo, mapendekezo ya yani wajasiriamali wasio tunatembeza kwenye vikapu pamoja na nani, labda tuende kwenye maonyesho, tuwe na sehemu maalum ya katika kazi zetu.
Mm. Mm. Kuonyesha kazi zenu. Mm. Enzi hizo za Abbas Kandoro.
Abbas Kandoro.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri walifanyia kazi. Naona Machinga Complex ile na yeye ndo aliizindua yeye, ni Abbas Kandoro.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulifanya naye kazi vizuri sana.
Mm.
Yani
Kwa hiyo machinga ile inakujua vizuri.
wananijua, wananijua, wananijua.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, mwanne mimi nimetembea hizi nchi zote za East African Community.
Mm. Mm. Kwa sababu ya ujasiriamali.
Yes, nimeenda nchi za SADC, nimeenda Malawi, nimeenda Zambia, nimeenda Swaziland, nimeenda South Africa, nimeenda Botswana, nimeenda Ghana, nimeenda Zimbabwe.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nimeenda kwa huu ujasiriamali na umeweza kunifanyia mambo makubwa.
Mm. Mm. Fursa huko zikoje Mwanne, ili kwa mwanamke ambaye anatufuatilia afahamu, lakini wewe uliwezaje kwenda huko kote? Pengine ni kwa sababu baada ya kukabidhiwa ile nafasi ya uongozi, ama ni kipi kipo huko na nafasi hizo bado zipo, ili wanawake waone kumbe kwenye batiki ama kwenye ujasiriamali kuna fursa huko.
Huko kuna fursa.
Mm.
Hakuna, yani kuna fursa, yani mwenyewe ni kujitoa na sio batiki tu.
Mm.
Tanzania tuna vitu vizuri sana vya culture.
Mm.
Kuna picha, kuna vikapu, kuna, yani vitu vinyago hata hapana, kina mama wenzangu wote.
Mm. Mm. Na hivyo vitu unafanya wewe? Mm.
Maana tunaenda group, siendi mimi kama mimi.
Mm. Mm.
Kama kwenye trade fair tunaondoka na kina mama wenzangu. Na kila mmoja anakuwa na biashara, yani ujasiriamali wake, na ni vitu vya mikono, sio vya dukani, hapana.
Mm. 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 Natengeneza wenyewe.
Viatu hivi vya shanga, mahereni, manini, vile vya, yani vya asili ya Mtanzania au asili ya Mwafrika ndio tunaweza kunani kupeleka.
Mm. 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 Kutengeneza. Mm.
Kwenye mafanikio kuna changamoto pia.
Mm.
Na ile tulizungumza nafikiri watu wa SADC kulikuwa kuna mkutano hapa Tanzania ulifanyika nafikiri miaka kama sio 2018 2017 ulifanyika hapa, viongozi wa SADC walifanya mkutano hapa.
Mm. Mm. Mm.
Wakati tunaenda Swaziland tulipitia Maputo, tukaenda mpaka kufikia, kabla hatujafika Swaziland tulipata changamoto sana kuhusu kuvuka boda, tofauti na East Africa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tulipata changamoto mpaka tukapigia wizara, mpaka tukapigia nini,
Changamoto ilikuwa ni nini? Kwamba mna bidhaa mtaki kuvuka nazo ama ilikuwa ni nini?
yani kulikuwa kuna Sio sawa, yani wanakwambia hizi dokumenti sisi hatuzijui, hatuzifahamu hivi na yani ilikuwa kuna kausumbo fulani mambo ya nani wakati nchi hizi za SADC.
Mm. Mm. Mm.
Tofauti za East Africa ni kule inakuwa kama ni ndio ukienda Kenya tu mradi una packing list, wizara imeshatambulisha jamani, pasipoti hii au nani, wanakuja hapo wanapita.
Mm.
Kwa hiyo mkifika pale boda wala hatusumbuki.
Mm. Mm.
Lakini nchi za SADC tulikuwa tunapata usumbufu.
Mm. Kwa sasa hivi hali ikoje ama bado hamjaendelea kupeleka huko?
Mi mara mwisho nilienda 2018 baada ya corona, sikuweza kuenda tena, lakini na imani kwa sababu tulitoa ripoti, nafikiri umelifanyia kazi, nafikiri kutakuwa hakuna usumbufu tena.
Mm. Kuendelea. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mwanna, ni fursa gani ambazo zipo kwenye hiki unachokifanya, lakini pia uliwezaje? Yaani safari ilikuwaje? Ulijifunza pahala ama ni utundu wako tu mwenyewe? Kwa sababu kutoka kwenye chapati mpaka kuja kwenye ubunifu huu ambao tunauona miamvuli, batiki na kudesign nguo tofauti tofauti, ubunifu wa namna hii.
Kama nilivyosema awali, kuna mama mmoja anaitwa Mama Maria alikuwa anakaa Kurasini, sijui sasa hivi yuko wapi, alinifundisha batiki.
Mm. Mama Maria alikufundisha batiki. Mhm. Hivi vingine sasa.
Lakini sasa yes, sasa hivi vingine ukienda kwenye maonyesho lazima utakuwa unajifunza.
Mm. Mm.
Na siri ya ujasiriamali, ukiona hii kijifunze zaidi kuliko kile ulichokiona, utapata soko vizuri.
Mm.
Na ndicho mimi ninachokifanya.
Mhm.
Yaani nikiona kitu nakuwa ni mtindo fulani, je, hiki nikikitengeneza kwa ubora hii, je, nitaingia sokoni?
Mm. Mm.
Batiki ni nyingi, kanga ni nyingi, lakini sasa unataka utengeneze kwa muda unaomwafaka unaotaka.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa mfano, nilienda South Africa kwenye trade fair, unaangalia maana kipindi cha joto huwezi kupeleka batiki kama hii ukauza South Africa.
Mm. Mm. Mm.
Ukipeleka kanga unauza sana.
Mm. Mm. Mm.
Nimepeleka Sweden kanga kipindi cha joto, nimeuza sana.
Mm. Kwa maana hiyo mjasiriamali pia ajue bidhaa anaipeleka huko kwa muda.
Yes, ina wakati gani?
Mhm.
Maana usipeleke, maana ujasiriamali kama yani kubwa zaidi lazima ufanye research.
Mm. Mm.
Kenya.